Mambo yamekuwa mazuri, umebabanya babanya biashara, umesema imenoga, ni kunoga.
Imeanza kunoga.
Kunoga. Na sasa umesema tushapatana na our boyfie pia ashaanza ushanyemelea, ushaanza kunyemelea help yake. Umemwita by then alikuwa anaitwa nani?
Anaitwa Dr. Francis Nyamiobo.
Francis Nyamiobo.
Nyamiobo.
Nyamiobo. Hata ni wa Kisiland. Nyamiobo. Oh, ni chini unaambiwa ikae ikitishia mlima. Very good. Mumepatana na Francis Nyamiobo.
Yes.
Na sasa mmeanza kusaidiana maisha kidogo, umeingia kampo.
At least akanisaidia hapo nikaingia.
Sasa pale ndio biashara kashika.
So mi nikaendelea sasa kufanya tu biashara yangu, nauza nini, nachukua, naenda Garissa Lodge, Eastleigh, naleta hizo vitu, nakuja nauza, nauzia watu.
Na unasoma?
So si jioni, kwani ni uko na classes maybe 4 days a week, na si siku mzima, labda 2 hours a day, unajua 2 hours a day, maybe classes mbili juu uko na 6 units.
Yes. Yeah. Yes.
So naenda nachukua, naenda nauzia watu, natengeneza na wagonga, nikipata kitu ya so, nikiuza so mbili, si ni 100% profit.
Pa 100% na ulipi koti.
Na hakuna kodi nalipa, hakuna nini na.
Yes, igoti koti.
So nikajinini kabisa, nikajisukuma. Naye mi ni hardworking.
Yes.
Mi naye najijua, naye najua yani nikijitolea nikisema hii ndio nafanya, niko na hiyo willpower.
Ndio unafanya.
So nikapambana, nikaendelea kupata. So by the time nafika hiyo semester ya pili, tunaenda na pesa yenye napata naendelea, ikifika karibu, tukifikia karibu exams ndio nalipa. Unajua lazima upate exam card.
Yes.
Ndio upate exam card lazima umemaliza kulipa fee. So by that time ya fee ndio nalipa ya exam, napata exam card. Hivyo hivyo nikapambana sasa, hivyo hivyo nikapambana nikiwa university.
Yes.
Nikiwa tu bado hapo university. Sasa hiyo niko karibu naenda hapo katikati.
Which second year?
Kama second naenda third year.
That year.
Nikiwa hapo karibu, ile kitu ikafanyika.
Kitu gani masalale?
Boyfriend akafanya ile kitu. Boyfriend akafanya ile kitu.
Aya.
Boyfriend akafanya ile kitu.
Ewa nenyajirie gutheka tene. Ehe, alifanya kitu gani sweetie?
Akafanya ile kitu. Akapata mimba.
Kumbe mshajiachilia sasa, umefika, umeolewa ukiwa university. Like any other young girl. Mungu wangu.
Hey. Nikapambana tu hivyo, niko kampo, niko na ball.
Na unaishi wapi by the way ukisoma? Home?
Nilikuwa home.
Au unatoka huko Rimpa?
Nilikuwa natoka home na kuja shule.
Madhe na yeye tu ni masukuma kule anauza.
Anauza mboga zake. So nikapata mimba. So nashindwa naambiaje madhe. Alafu church, sisi ni watu wa church.
Oh, church ni gani?
SDA.
SDA ni Seventh Day.
Seventh Day Adventist. Madhe ndio kiongozi wa church.
Oh my.
Hata sakramenti zinapikiwa kwetu.
Haya. Serious? Na divei?
Natengenezewa kwetu. Alafu ndio huyo mimi sasa. We.
Lolo.
So unashinda utafanyaje?
Ehe.
Lakini the good thing, mimba ya kwanza unajua ionekanangi sana.
Haya.
Yaani sitoi jumper. Ni jumper mikono kwa mfuko. Yaani nilikuwa na ingine hapo ya green. Yaani sitoi. Sitoi jumper. Sasa Rimpa tulikuwa tunaishi pia na shosho yangu.
Saidia Madha madhe amekuja.
Madha madhe. Alikuwa since venye buda alidie.
Yes.
Sasa yeye alikujanga kukaa na madhe.
Oh, kumkaisha.
So, kumkaisha hivyo nini nini.
Ma stress.
So tukakuwa tunakaa na yeye. So yeye, ai, nadhani yeye alikuwa kwa anioni vizuri.
Shosho ni wabaya.
Anioni vizuri.
Anarusha jicho.
Anioni vizuri. So by then boyfriend.
Fraje.
Ehe, ndiye ameenda internship. Na unajua kitambo the systems used to be very well. It used to be, hii ilikuwa wakati wa Kibaki. Unajua interns walikuwa wanalipwa mshahara.
Oh.
Just like you know, Umeandikwa.
Umeandikwa.
So they used to earn a salary, then ukienda ile hospitali umeenda, they used to give accommodation, nyumba na nini. So yeye akatumwa internship Thika District Hospital.
Thank you, Nonsizi Agnes, karibu.
Akatumwa Thika General Hospital. Akakuwa alipewa nyumba. Unajua kuna zile nyumba za gava by then. Yani I admire wakati wa Kibaki. You know, yani systems used to work. Systems used to work. I wish, yani Tunaweza rudi huko.
Tunaweza rudi huko. Tutarudi tukifika Singapore, sweetie.
Tutarudi. Nani by the way alikuwa deputy wa Kibaki? Si ni Kalonzo?
Kalonzo, I think.
Na ako kwa one term, na ako hii pande yetu. I think hawa watu watalainisha hii serikali.
True.
So sasa nikajua, sasa pale mi sitokei. Wale wamadha wa friends wa madhe, si unajua wa madha, wanaanza kuniangalia na macho zingine nini nini. Mi so siku moja tu, siku yenye nimeenda shule, hivyo ndio mwisho madhe ya kuniona. Nikatoka jioni nikaenda Thika.
Ukapotea?
Na nikaenda Thika. Huko kwenye
Ukafuata BF.
Nikaenda Thika na nikaenda nikakaa hapo.
Sasa
na operate kutoka huko kwake. Kwenda.
Sasa officially ni kama umeolewa.
Ai, sijui kama nikuolewa ama nikujioa ama nikufanya nini, lakini nilienda.
Umejipeleka huko.
Nimejipeleka. Kwani ni mimi peke yangu nini? Tulifanya wote.
Babe, nakuja kuishi kwako.
Nikaenda. So na operate huko.
Thika UON.
Kila siku 40 minutes. Yote hizo mati zilikuwa zimenijua. Hizo matatu za hapo.
Hukufikiria kuwa bought at all?
Hapana.
Oh, okay.
Nilikuwa I think pia nampenda sana.
Oh, kijana.
Anaitwa Father Francis. Oh, doctor, sorry.
We, mapenzi wewe.
Mapenzi. So nikahamia huko, nikakuwa na commute. Kukuja nini. Alafu by that time, by then nikiwa third year, naenda nilienda shule mpaka the last day. Yani exam, nilifanya exam ya mwisho like on a Saturday. Alafu nikaenda kuzaa, nikazaa sijui Sunday, Monday, leba ikanianza. Leba ya penzi ilianza the following day, Sunday. Na nimetoka kampo. Imenianza hiyo jioni, hiyo Sunday.
How old were you?
20, 21.
Wow, it's okay.
So leba pain ikanianza kama hiyo Sunday jioni.
Mzazi unamwambia ulihamia huko Thika? Umenyamaza tu?
Naambia nakaa na huku kuna student mwingine ameni accommodate. Sasa Fare inakuwa rahisi kukaa na yeye.
Oh, mnakaa na yeye.
Sasa hata sikumwambia maneno mengi.
Oh, aha.
So sio cha leba pain zianze. Hiyo kitu si ni uchungu. Aki, yani mtu ukiona mama tu hivi, muheshimu. Ikaanza uchungu, mimi singevumilia. Zile nduru nilipiga Wakirumba.
Thika.
Nikaenda Thika nursing. Nilienda Thika nursing home, iko hapo section 9. We. Hey, ile nduru nilipiga. Sasa hey, I think Mungu akanisaidia. Nikasema mimi sitaendelea, siendelei. Sasa unaambiwa we nini Hata kufika kwa sukuma, hata imefika sentimita sijui 2 sijui 4.
Sukuma.
Na unafaa sijui ufike 10. Nikamwambia hapa sifanyi.
Nichinjwe.
Sifanyi na si nini. Nduru ile hospitali nilipiga. Watu walikuwa wanashangaa huyu ni nani.
Sasa daktari wangu huyo gyna, nikaleta shida. Sasa boyfriend naye ametoroka juu mi na insist lazima niende CS.
Na yeye ako na pesa ya CS.
Amehepa. Hapana, ingekuwa tu ni rahisi kwa sababu yeye ni daktari. So first na daktari mwingine, they don't pay professional fee if you consult.
Yeah.
Ewe, mutumia wa daktari.
Sorry.
But do I say? Sasa ati Mrs. Doctor.
Jehova. Mutumia wa daktari. Wow. We are taking notes. Ũrĩa rĩu nĩ ngita.
Asali.
Pizza. Ito nĩ ngita.
Si niko hapo Mrs. Doctor.
Konyitĩte. Mrs. Ngita.
Au, mambo ni machache.
So tukaenda hiyo private sasa akaitwa. Eventually venye nileta shida kabisa, akaitwa. So nikapelekwa theater. But yani nakwambia ni Mungu, yani everything which happens ina happen na reason. Maybe alileta hiyo uchungu hivyo ndio nikatae, ndio niende hiyo CS, kwa sababu sasa kama singeenda, eventually they realized.
Guy, Hebu ruda hapa kwa kamera vizuri, kwa kameme, kamero.
Yani kama singeenda.
Stacy, tumeficha uso. Hatuwezi afford kuficha uso ya bibi ya daktari. Very good. That way.
Mrs. Doctor.
Mrs. Doctor. Ati hii kitu ni kama ilikuwa ni Mungu.
Mtoto alikuwa 5.2 kilos, Muthoni.
Angetoka huyo.
Guy, mrefu hata atoshei kwa baby cot. Yani sasa wewe angetoka ingekuwaje? Na unajua before sasa, kwa sababu unajua ile nilikuwa naficha ficha hiyo tumimba na ficha nini. Sasa hata siendi clinic vizuri vizuri waangalie kilo ya mtoto ni mkubwa. So the last time nilikuwa nimeenda ikiwa 7 months, waliniambia ati haukuli vizuri, huyu mtoto ako mdogo sana, ako 1 kilo ikiwa miezi. Sasa mimi wacha nianze kula maavocado. Nikitembea kutoka university huko juu Nikipata tu mama ametandika maavocado chini, hapo ndio nakaa kwa soko.
kukula. Unakula.
Nakula avocado na mayai ya kuchemsha na maziwa. Nilikuwa napita hivi, nilikuwanga Nakumatt. Nanunua packet na kunywa, na kunywa kipacket paka nikifika UON.
Hapo sasa nipo Ile kilo ya kule Kajiado ilirukia.
Yani nilikuwa napenda avocado.
I love avocados.
Matumbe. Maeneo ya matumbe.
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 Maya mangĩ metagwo manoria ngui.
Matumbe
Makorobea.
Ni maeru ama ni wanaitwa aje?
Manoria ngui.
Ayo, hiyo hujaniambia nzuri. Ngui najua hiyo si nzuri. Haya.
Manywenywe.
Ayo, Makadofia, makodofia.
Avocado. Makorobia.
Na matumbe meru.
Kwanza watu wameambiwa wawe wanapanda makorobia.
Na matumbe meru.
By the meru ni moto.
Hapana.
Matumbe.
Matumbe ni mayai. Sasa matumbe
Najua matumbe ni mayai, lakini ya kuchemsha
ni matumbe Boiro.
Boiro. Magutherũkio.
Magutherũkio. Na hii meru ni gani?
Meru ni imeiva. Ni avocado imeiva.
Alikuwa anasema matumbe meru. Alikuwa anasema Barushi yakwa. Mtanimaliza. Mtanimaliza.
Mwathani wakwa reke itutheke tondu tũrĩgĩthekaga rĩ. Ehe.
So
Mtoto kilo 5.
5.2.
That's a healthy baby and a big one. 5.2.
Hey. So daktari akasema- Hey, daktari akasema yani it's good that ulileta shida.
Pale ilikuwa 50-50 bwana. Tantrums, yes.
Otherwise imagine wangeacha, ningepush ule mtoto ingekuwaje?
We don't know. Hatujui.
Yeah, ingekuwa ni nini. So I got baby Wayne.
Oh, Wayne is a boy.
Yes, he's a boy, he's my firstborn.
Oh, baby Wayne. How old is he now?
He's 20 now.
Oh, kwa hivyo ulikuwa 20 20. 21 20. Mnapelekana naye hapa kwa hapa. Oh, wow. Ehe.
So nikapata baby Wayne.
5.2.
Nikamuita baba yangu Omanga, anaitwa Wayne Omanga.
Oh, kwenyu hamuitangi side ya bwana kwanza?
Unajua sisi we believe in tunaamini reincarnation, sijui inaitwaje kwa Kiswahili, yani tunaamini yani yule mtu amekufa anazaliwa tena.
Oh, na huyu wazazi wake wako.
Sasa tunaona sasa nikamwita babangu kwa sababu babangu sasa nimezaa baba yangu, so ingekuwa yani unazaa, si hatuiti watu wako hai.
Oh,
Ehe, hatuiti watu wako hai, tunaita Tunarudisha, yani tunaamini amezaliwa tena.
mnarudisha. Hebu nikuulize, kama sasa God anakubless na msichana, utaita mtu hayuko uhai?
Yani kama shosho yangu sasa mama yangu alikufa, sasa yeye ndaweza muita yeye.
Ama mama ya side ya bwana.
Ama side ya baba yake. Mtu mwenye hayuko, mwenye alikufa, yani the immediate relative, mwenye ama ulikuwa unapenda, mwenye alikufa.
Gucokia rĩtwa.
So ndio namrudisha. Sisi hatuiti wenye Si kama nyinyi.
kama sisi. Oh, kila mila na kivyao.
So si tunaita Sasa kama mimi Nyaboke yenye nimeitwa ni ya shosho yangu mwenye mamangu alikuwa anampenda, alikuwa anapenda mamangu sana.
tribe with their mila.
So nikizaliwa nikaitwa yeye.
Oh.
Sasa yani si tuna believe tuna believe mtu anazaliwa
Anazaliwa tena.
So na sometimes ukiitwa hiyo jina
Ona Gonino initially brother yake, the late brother.
Yes.
Wewe ukarudisha babako sasa.
Sasa nikarudisha baba yangu.
Wow.
Sasa tukamuita Wayne Omanga Nyamiobo.
Nyamiobo ni baba yao.
Ni baba yao.
The surname is okay.
Yes.
Okay.
Yes, the surname remains now.
Yes. The daddy.
Sasa ya katikati, ile ya katikati given name ndio nikamuita ya baba yangu.
Omanga. Wow.
So sasa akazaliwa basi hapo Thika Nursing.
Yes.
Tuko tuna sasa by that time anazaliwa sasa ikakuwa hatukai pale ile hospitali Thika District, hizo nyumba, tukahamia tu hapo Thika. Sasa ikakuwa amemaliza internship, akaitwa Gatanga. Yeye ndiye alikuwa anasimamilia Gatanga District. By then Peter Kenneth ndiye alikuwa mbunge ni Gatanga. So yeye how he was among the people wenye walianzisha Gatanga Hospital. He was among, walikuwa wanafanya kazi sana kwa ukaribu na Peter Kenneth. Walikuwa marafiki na ndio alimsaidia kuset up hiyo medical center by then yenye najua saizi ni Gatanga District ama sijui saizi iko vipi. But yeye ndio alisaidia, he was among the first people wenye wali set up na yeye ndiye alikuwa daktari mkubwa pale wa Gatanga. So ikakuwa na commute from Thika, si mbali, To Gatanga.
Yeah, to Gatanga.
Mi sasa ikakuwa basi ndio na mtoto pia naendelea na tu biashara twangu.
Yes. Na kusoma.
Na kusoma nikakaa, I took a break.
Yes.
Kwa sababu nilifanya exclusive breastfeeding, yani ile nanyonyesha bila kupea mtoto ni mkubwa. So nanyonyesha bila kumpa maji, bila kumpa nini, maziwa. Nilikuwa na maziwa nyingi, Mungu alinibariki hapo. Sasa for 6 months nilikuwa nanyonyesha bila kumpa kichochote.
Wow.
So ilibidi nichukue break.
Yes.
So nilidefer. So nikachukua break kama mwaka mzima.
Oh.
Ya Kulea huyu mtoto, kunyonyesha na nini.
Kulea.
So vile after mwaka moja ndio sasa nilirudi Nilirudi shule.
Rudi shule. Lakini sasa madhako pale ulimwambia mzee amerudi.
Sasa ilibidi nilimtuma saa hiyo nikiwa hospitali kwa sababu hata yeye alianza kuogopa. Ilibidi apige simu aambie, he, sikiza kuko hivi. Unajua sasa hakuna kitu anaweza fanya.
Yes.
Ilibidi tu anakuja na atakuja tu na tumbo shori akuja aone mjukuu atafanyaje. Ni ashone tumbo shori na baby show akuje.
Yes.
So hata hakunigombanisha, alikuja kama amefurahi.
Mzee wake amezaliwa.
Mzee wake amezaliwa. Alafu yani hawa mama. Yani unajua mamangu ananiambia, ulikubali kwa nini kukatwa hii CS? Nikamwambia mama mtoto alikuwa mkubwa. Akaniambia hata mimi wako mimi nyinyi wote mlikuwa wakubwa, nafanya tu. Ati hata nyinyi wote mlikuwa wakubwa. Ule mdogo kabisa nimepata ni 4.5. Mimi naenda tu nafanya tu. Alafu naambia ati ai, hata hapana. So mamangu anaamini yani ile vile nilikubali kukata, yani ni kama sina, yani sijakuwa mwanamke kamili.
Nguvu.
Yani ananiambia hapana. Nyinyi wote wanane ni tu. Lakini Sasa akakuja hospitali, wakakuja na sasa ndio hata huyo mother in law alikuja. Unajua by then hata hawakuwa ananijua.
Oh, haya, by the way, baba ya kijana.
Wakakuja sasa hapo hospitali ndio wakanijua, wakanitoa hospitali.
Sasa hivyo ndivyo ni kuolewa sasa.
Ndio hiyo. Ndio hiyo Mrs. Doctor. So ndio tukatoka hospitali, tukarudi nyumbani. Ndio
Maisha ikaanza.
Maisha ikaanzia hapo.
Wife officially.
Na unajiweka hapo kabisa. Na ameanza kupata mshahara.
Haya.
Nakaa hapo. Sasa niende nikasumbuka peke yangu, tukang'ang'ane na mama na mboga huko.
Uko na mboga. Na ni daktari.
Doctor. Sasa mimi si unajua nilikuwa nikuwe daktari, lakini juu nilishindwa.
Baba.
Si Mungu ameniletea daktari.
Oh, yeah. Daktari wa Ulaya.
Reincarnation.
Unaona vile Mungu ana maajabu.
Yes.
Huu unashindwa, lakini kuna mwingine Anakuja anafanya, si umeaccomplish dream tu hapo.
Anakuja. Na wale family walikuwa wanataka uende Ulaya wanafaa kujua sasa umeolewa na daktari.
Si nini accomplish dream.
Yes. We, so ni kulea.
Ni kulea.
Now you are a young mother.
Yes.
Yes.
So lakini for 1 year hapo nikiwa hapo Thika, sasa nikaanza pia nafanya biashara ya kuuza scratch cards za Safaricom.
Oh.
Unaenda unanunua, nakumbuka hizi za 100, kulikuwa na hii printer una print. Za 100 unanunua kana 94 bob unauza 100.
Oh.
6 bob.
Yes.
Nini nini. So naamka asubuhi na sasa mimi na supply nyingi nyingi hapo, unajua unaenda tu 1 hour hapo Thika town si pakubwa. Ni town yangu sana, nimekaa na one of the towns zenye napenda, yani hata retirement yangu itakuwa kwa Thika.
Wow, ehe.
So ninaenda nazungusha tu iko Thika, hata walikuwa wananijua. Nazungusha scratch cards asubuhi round moja. Nauza, nilikuwa nauza scratch card, nilikuwa na turnover kubwa sana. Ya scratch cards. So nafanya, narudi nyumbani kwa sababu niko pale tu Thika.
Aigua tumia daktari no araruta wira. Ehe.
So nazungusha, alafu unajua sasa kwa sababu margins zake ni kidogo. So unachukua hata yeye akilipwa mshahara manini, mimi nikipata pesa zingine naziweka zote kwa scratch card. Nazungusha, haupati nyingi, lakini kuna kakitu unapata. Ni shilingi 6 kwa card, lakini
The ni nyingi.
Hata kwa siku ukimanage kupata 3,000. Hiyo imesaidia, It's a lot of money.
It's a lot. Yes. Ay, 6 bob to 3,000 is a lot of money. Yes.
So nikapambana asubuhi, unaamka unazungusha round, unaweka kwa nini hizi kiosk nani nani hivyo. So nikaendelea, by the time namaliza mwaka moja, nikakuwa nimepatapata tu pesa kidogo.
Yes.
Nilikuwa na bank na Equity. So nikaenda sasa nataka kuchukua kaloan. Nakumbuka it's the first time yenye nimeenda Dubai.
Aya.
Kwako kaloan niliendea.
Uchukua ngapi?
Ilikuwa 150.
Thousand.
150,000. Hiyo ulikuwa kunaenda unakuwa guaranteed.
Yes.
So nikakuwa guaranteed. Unajua by that time nikiwa Thika nilikuwa nimeform marafiki. Nilikuwa na marafiki. So wakaenda wakanisimamilia.
Loan ikatoka.
Ikatoka.
Ni ya kwenda raha Dubai ama?
Ka 150 kwenda kuleta mzigo. Nakumbuka my first trip hapo nikienda nilikuwa ni 150. Sasa nikaenda hao wamama wa biashara wakaenda wakani nakumbuka wakanionyesha travel agent ambaye wanatumia. Ambaye alikuwa aende ananipatia tikiti. Ukipata tikiti unaenda unaleta mzigo. Ukishaleta after 1 month, after 30 days unalipa tiketi. So nakumbuka nikaenda na nakwambia wakati wa Kibaki ilikuwa mzuri. By that time dollar ilikuwa 60 something.
Oh.
So with my 150 na tu pesa tungine nikaongeza juu ikakuwa kama 180. I had almost $3,000. I remember it was $2,800.
Yes.
Kitu ambaye saizi imagine ni $1000 kwa hiyo pesa.
Imagine.
Nikaenda naye. Kaenda sasa nikaletaleta tu vitu, tu viatu, manini, tu suti suti, tu vitu vitu tu kidogo. Zenye hata situmi na mzigo, nazifunga kwa mabag, nazifunga kwa mabag, nabeba.
Yes, hand luggage.
Naingia nayo.
Hii neno ni shanuka. Neno shanuka ya Nairobi ĩno. Ehe.
So nakuja, alafu unajua mi naturally mi ni mtu wa watu. So I had a lot of rafiki na nini na nini. Na hapo hapo nikiwa university pia nilikuwa kwenye student leadership.
Yes. Oh, ehe, ulikuwa nini huko?
Nilikuwa ya gender. Nilikuwa coordinator wa gender. So the women league ya kwa university. So kwa sababu ya hiyo student politics, pia sasa pia nikaingia siasa ya chama around the same time. So nikiingia siasa ya chama, kuna rafiki yangu alikuwa anaitwa Martin Ole Kamwaro ambaye tuko na yeye DCP, anatoka Narok. Alikuwa wako na chama moja inaitwa UDM. So actually kabla ya hapo tulikuwa ko Young Kenyans for Raila. Just nikurudishe nyuma kidogo. Around 2005 tulikuwa ko Young Kenyans for Raila. Nilikuwa secretary. Hiyo ilikuwa around hiyo 205.
Na umejipata huko aje kwa Raila?
Ni ma friends tu, unajua vile watu friends wanakwambia kuna hii vuguvugu, kuna ule alikuwa anaitwa Don Bosco, kuna nani, yani kuna marafiki Dorothy nani. Sasa hiyo vuguvugu, tukasema tukaenda tukachaguana, nikakuwa secretary, nikakuwa nani. Sasa ikakuwa hiyo tunazurura na nini nini Kenya, tukisema Young Kenyans for Raila. Hiyo ndio wakati ilikuwa Ehe, tukienda maneno ya banana na mchungwa.
205.
You remember that time? So tukafanya hiyo Young Kenyans for Raila na nini mpaka 207. Kumbuka vile 207 ilifanyika. So after 207, vile sasa baba akaenda wakapata nusu mkate na nini, at that time I think tuliachwa nyuma wenye tulikuwa kwa Young Kenyans for Raila, I would say.
Mkadampiwa.
Ni kama hatukukuwa kwa laini.
Mkasaulika.
Tukasaulika kiplani. Sasa hiyo 2007 vile tulisaulika, by that time nikajuana na huyu anaitwa Kamwaro, Martin Kamwaro.
Na bado unafanya biashara yako ya manguo na wala.
Sasa hata hiyo ndio ilinipa network. Sasa hata unapata by that time unaenda unachukua hata ma t-shirts za chama, una print, unawauzia, unafanya nini, yani ikakuwa network. Hata by that time naenda na supply kama kwa mahoteli, kama kuna hoteli nakumbuka, yani alinipatia oda kubwa na, yani hiyo masiku ndio nitengeneze milioni yangu ya kwanza. Alikuwa the late, he was an MP, alikuwa PA wa Biwott. Anaitwa, I've forgotten his name. Alikuwa na hoteli Eldoret ilikuwa inaitwa sijui Marriott. Ehe. Akanipa oda ya mapillow, mabed covers, bed sheets, nini, nini kabisa.
Sasa umeingia biashara kabisa. Ehe. Na mzee bado ni daktari? Oh, okay.
Mrs. Doctor.
Ahutirie milioni mũtumia.
So ndio nika supply. So nikiwa hapo I formed, nikakuwa Social capital.
Social capital. Marafiki.
Marafiki wengi. So ikakuwa hata tukiwa pale hata masuti sasa naweza enda kuchukua masuti na nini. So tukapatana na Kamwaro. Kamwaro akaniambia kuna chama hii inaitwa UDM.
UDM.
Si tuingie. Nikamwambia sawa. Akaniambia, nikamwambia basi, na ilikuwa kwa karibia around that time like 2 weeks tu walikuwa wanafaa kukuwa na uchaguzi wa officials, walikuwa wanafaa kwenda Bomas, wakuwe na officials wa NEC wafanye elections. Akaniambia ingia nini nini, nikamwambia mimi nataka kuwania kiti ya maybe youth, whatever kwa chama. Akaniambia ni sawa, youth ni sawa. Tukaenda Bomas. So kwenda Bomas uchaguzi, tukachagua chair ambaye the late alikuwa anaitwa General Koech. Alafu hiyo time UDM ilikuwa na mbunge mmoja, alikuwa anaitwa Profesa Sambili. Kuna mama alikuwa anaitwa Profesa Sambili.
Wakasema kwa sababu chair ni mwanaume.
Arorete kuinĩkĩrĩria rita na ndũrĩ ũranyua ona gĩkundo kĩmwe kĩa maĩ no ritho arakũra.
Maji naye lazima ukunywe lita ngapi? 3.
Anko anachungulia hivi hajakunywa hata drop. Ehe.
Sasa Profesa Sambili, Ikakuwa yeye General Koech wakamchagua chair.
Sambili.
Sasa ikakuwa Profesa Sambili ndio achaguliwe vice chair. Kuproposiwa akakataa. Akasema kwa sababu unajua yeye ndiye alikuwa mbunge, nadhani alikuwa amejisikia kama yeye ndio mbunge peke yake, ilikuwa inafaa yeye labda ndiye awe chair. Unajua saa zingine wanaume wetu vile wanakuwa. Sasa wanamchagua na kwa sababu yeye ndiye alikuwa senior most kwa hiyo chama.
Wanampea kila kitu.
Inafaa yeye ndiye angekuwa mwenyekiti. Akakataa. Kukataa sasa wakasema basi inafaa ni mama anafaa
Kuchaguliwa.
Kuchaguliwa as vice, kwa sababu hawezi kuwa chair ni mwanaume, vice
mwanaume.
Nikajichocha. Watu nilikuwa nimekaa na yao hapo kando kando, nikamwambia si mni propose. Mni propose. Unajua unakuwa na propose na second. Nikamwambia mwenye ako my right ni propose na left ni second.
Second.
Wakasimama wakasema I propose Millicent Omanga second. Alafu unajua nilikuwa ko wacha tu. Hiyo by then ndio nilikuwa ko ndio nimeiva sasa.
Ulikuwa mama yao.
Wacha tu. Sasa kuna mwenye alisema I propose Millicent Omanga, huyu mwingine akaniambia I second, nikasimama. Hey, Bomas yote ikasema tumekubali.
Nikutingisha?
Hakuna upingamizi, hakuna upingamizi. Hakuna upingamizi. And that's how I became vice chair wa UDM.
Wewe.
Mimi Mrs. Doctor. Nikakuwa vice chair.
Umeambia bwana sasa umeingia politics, anaitikia ama hana shida?
Alidhani ni mchezo mchezo. Sasa si nimekuwa vice chair. Akasema ai.
Haya.
Lakini yeye hakuwa na shida, yani yeye is easy, yani si mtu ana shida, lakini unajua ni ile unaona vitu zinafanyika haraka unashangaa ai, ati vice chair tena kuliendaje? Sikuwa tumeona maneno ya youth na nimesimama tu nimekuwa vice chair chama. So hivyo ndio nilikuja nikakuwa vice chair wa
UDM.
Sasa nikaendelea. So hiyo political platform ilinipa pia kukuwa na network sana za kuendeleza biashara yangu. Na
Wewe unavuruta bado kabiashara kako with you.
Naendelea. So nikiwa, kwa sababu nilikuwa naleta sasa manguo, masuti za wanaume. Sasa wabunge wote nilikuwa nawauzia masuti.
Unawadress.
Nilikuwa nawauzia masuti, nawaletea viatu, nawaletea hata president.
Wewe.
Mimi nilikuwa huu president wa sasa. Nilikuwa namuuzia suit wa sasa Akiwa mbunge.
Huyu President Ruto akiwa sasa MP.
So and by then alikuwa waziri wa sijui agriculture. So hiyo nikiwa UDM. So nikawa nawauzia wote, yani watu wote, yani hao wabunge wote nilikuwa nawauzia. So ikafika ndio nimeanza hata naenda Turkey, naenda naleta masuti. Sasa yani biashara ikanoga. Ikaanza kugrow na ikaanza kukua kubwa. Sasa nikaacha kufanya ni kama na hawk, sasa ikakuwa ninafungua maduka.
Hata si duka?
Nikafungua, Nikafungua Thika, nafungua Nairobi.
Maduka?
Yani nikakuwa
Ukaomoka sasa.
Nikaomoka. Sasa katika ile kuenda nikienda kama Turkey, nikienda yani nilikuwa naenda kama India. Yani wakati huo kulikuwa na pia supermarket ambayo pia naweza sema ilinisaidia sana kwa sababu ilinipatia kaoda kazuri. Ilikuwa inaitwa Eastmart Hotel. Nilipata karafiki mmoja alikuwa anaitwa Kamau wa Eastmart.
Namjua.
Akanipa oda ya panties za India. Yani India naye ina cotton nzuri sana.
Yes. Thread count.
Na handkerchiefs. Akanipa karibu ya milioni 2. Hapo sasa ndio niliambia umaskini bye bye.
Wow, ehe.
Yani unaenda India. Lakini pale India ukiona paka unaweza ukisema Kenya tena unashukuru.
Oh yes, yes. True.
Yani nafika, nilikuwa nafika na ndege ya asubuhi. Ya saa 12 hivi. Unachukuliwa na ka utu tu, kama Kama tuktuk tuko na fan, ka fan kadogo kanapiga.
Tuk-tuk.
Yani kama uko na hizi vitu zako akirumba naye utaziacha hapo kwa hiyo gari.
Lashes zinaenda.
So Nachukuliwa sini 6 yako kagari kananipeleka mpaka huko Mumbai, sijui place ingine hapo pale watu mnakaa mnakunywa chai. Unafika kaa saa 2 unaongojea maduka zinafunguliwa.
Funguliwa.
Unazunguka juu sasa utaki ati uenda ati sijui ni room unaenda kupumzika.
Hakuna pesa, biashara, that's the business people.
Hakuna hiyo pesa. Unaongojea ikifika kama saa 3, saa 3 sijui saa ngapi, ndio unaenda kwa hiyo maduka mahandkerchief manini. Yani I think I would love kurudi huko tena.
Wow.
Mahandkerchief manini, unaenda unanunua, unachukua, unapakiwa. Kifika saa 10 uko njiani kurudi airport.
Wow. Hakuna kulala.
Hakuna.
India.
Ni urudi airport, hiyo ndege Hiyo ndege ni ya unapata kama ni ya saa 4, unaenda unakaa hapo, unajua juu ya jam unafika airport kama after kama ukitoka saa 10 unafika maybe around 6 7.
Kuthaka na biashara ya mundu ni ukuragwo.
So unakaa hapo airport hiyo saa 4 ndio unaingia ndege yako unarudi. Sasa sasa hiyo unarudi labda umechukua kama ni Emirates unasimamia Dubai. Unashukia pale Dubai, unaingia unachukua viatu zako huko wapi nini vitu unaokota okota. Hiyo si umeingia asubuhi Unaingia asubuhi jioni.
Kenya.
Yes, umeingia umerudi Kenya.
Wow.
Yani haulali. By the time ufike, yani unasikia unaumwa na mwili.
A serious business woman.
Lakini unajua ukiwa na determined. Unajua ni nini unataka. Yani unasema umaskini hapana. Sirudi hapo. You will do it. Yani utafanya, alafu pia sasa unaomba tu unasema Mungu
Aku bless.
Akusaidie. So nikaendelea. Lakini nikiwa kwa hizo shamra shamra za kusafiri nchi za nje na nini, nikaanza kupata passion ya vitu vya interior. Nikaanza kupenda unaona unapata curtains nzuri, unaona viti nzuri, unaona vyombo nzuri, ukienda Turkey unaona masufuria nzuri, unaona masahani nzuri. So ikakuwa sasa analeta nguo, nikaanza kidogo kidogo, saa zingine analeta masufuria. Naleta sufuria kidogo, labda natuma kama set 10. Zikikuja wamama wanazichukua zote. Nejega, nejega, the quality, kana. Sasa nikileta tu sahani. Tothani, tothaka.
Twatungatĩri.
Tothakama. Sasa naanza kuleta. So nikaanza kuleta pole pole. Naleta this time naleta set ya vikombe. Wanasema tuthaka. Naleta tu sufuria, naleta tu vikombe. Hey, omagano tuthaka, tuthaka fio. Sasa naanza kuleta nini nini hivyo. Na I started developing passion for interior. Slowly that's how I got into interior design.
Proper.
Yes, because of now passion and you know that. Not really, I didn't get into it because of training. But it is
Ile course tumesomea ile, tuli graduate. Na hujaifanyia kazi.
Tuligraduate bado hii biashara Sije, you know, I did, mimi sijaiandikwa kazi.
Hujaandikwa kazi. Kai, na degree.
Nilifanya Bachelor's of Commerce Marketing option. So hii marketing nadhani pia ndio imenisaidia kwa hii maisha kwa sababu ya kuuza, because I'm basically a marketer.
Ya kuuza.
I can sell anything.
Na hujaiandikwa?
Mimi sijaiandikwa kazi na mtu. Yani sijui kuandikwa. Yani hata internship mimi sijaiandikwa. So I believe hata tukienda hizi shule tunaenda, tusiukue tunakaa hivi tunafikiria ati kuandikwa. Hakuna makazi. Tumia ile elimu, ujuzi unapata kujinufaisha mwenyewe. Yani ile ujuzi utaweza tumia kwa your day to day. Yani kwa maisha yako ya siku kwa siku. So niligraduate in between hapo. Niko kwa biashara. By the time yani na graduate, yani nilikuwa kama sasa si nilikaa 1 year nikarudi. Nakaa na defer also semester kwa sababu sasa unajua ni biashara.
Uko na mtoto.
Mara, mara umepata sijui order.
Mwana.
Order ya nini? Nikaanza naona napenda pesa. Unaona hii term umemiss class, sasa una defer hiyo semester. Unaenda hivyo hivyo, lakini Finally nikamaliza, nikagraduate na second class hapa Ehe, Bachelor's of Commerce, marketing option.
But finally ulimaliza. division. Sasa umeingia interior proper.
Nimeingia interior. Nikaanza by that time sasa tumeama kutoka Thika.
Mko wapi?
Tumekuja Nairobi.
Wewe, Nairobi wapi?
Mountain View.
Mountain View. Hata ni kama pia daktari pia ile side yake ikai vibaya. Hiyo estate sini.
He left by that time, akatoka government, akaingia NGO, ndio alikuwa head of AIDS control programs ya maneno ya HIV, wanafanya maneno ya research na nini na nini. So yeye ndiye akakuwa anasimamilia, ilikuwa sponsored na University of Manitoba. So ikakuwa yeye ndiye Kenya anasimamilia, he's the head of hizo programs. So sasa vile si ndiye akatoka Gatanga.
Gatanga.
Akakuja sasa Tukakuja Mountain View.
Mountain Mall. Yes, Mountain View, sorry.
Ehe, hapa karibu hapa Kangemi, Westlands. So tukakaa, ndio nikaanza sasa vile mi nilianza sasa, nikaanza sasa kwenda China. Sasa ikawa Mafanicha sasa, viti.
China unaenda kuchukua nini? Haya, tuweke hapa China. China viti interior. Na tulianza na SIM card na suruali na bra huko shule.
Yes.
You can grow, eh?
Yes.
You can grow.
Oh yes.
Na tujaenda half the story. Karibu ninashindwa kwani utaji zenye mi najua viti China. Si tuendeleze Thursday na tujaingia nini siasa?
Na tujaingia kwa siasa.
Hey, na tumeongeza mtoto.
Hey, sasa Mountain View ndio sasa at least kukakuwa na joto, ndio tuliweka mtoto wa pili. Tupesa tumeingia sasa, at least kukakuwa na joto.
Thika ilikuwa baridi.
See you on Thursday, Millicent Omanga. Westland ikakuwa na hewa mzuri applicable for another baby child.
Hey. Ndio tukapata baby girl hapo na hiyo joto ya Westland. Aya, sawa, tuonane. Naambia wasikizaji wakuja waendelee kunisikiza. Nemaendete.
Nĩ ũndũ nĩ ũmendete.
Nĩmendete.
Basi waambie na Kikisii unawapenda basi.
Nĩmendete.
Oh, Kikisii
Na mokonyita mbaru.
Kikisii unaongea?
Sijui by the way vizuri, siko very fluent, lakini najaribu jaribu kidogo.
No, ũroiga nĩ ũndũ mendete.
Makonyite mbaru.
Manyite mbaru.
Kũrĩa nĩ kũgĩirie ũrugarĩ.
Kũ?
Kũrĩa Westland nĩ kũgĩirie ũrugarĩ wa kana kangĩ.
Westlands.
Ka msichana anaitwa Kairetu.
Kairetu. See you. See you on Thursday.
Ah, thanks.